Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, hatimaye mlipuko wa hivi karibuni wa Ebola kwenye jimbo la Equateur nchini DR Congo watokomezwa. Wakimbizi kutoka Ethiopia waliokimbilia Sudan walalama kutoweka kwa jamaa zao. Mama mmoja amlilia mumewe asema.
بفتش بس ما قال ألقيه. أنا ما بعرف أنا لحد هسي.
Na leo basi mashinani tunaona namna gani mradi wa Benki ya Dunia na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya miradi ya huduma UNOPS imeleta nuru kwa wakazi nchini Yemen. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Novemba 18 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF leo limekaribisha tangazo la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC linalothibitisha kumalizika kwa mlipuko wa hivi karibuni zaidi wa Ebola katika jimbo la Equateur kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Taarifa ya UNICEF inasema hii ni habari njema, kwani mlipuko huo ambao ni wa 11 nchini DRC tangu mwaka 1976 na wa pili katika jimbo la Equateur chini ya miaka miwili umekatili maisha ya watu 55 wakiwemo watoto wawili na kuathiri watu 130 na watoto 11. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Edward Beigbeder akizungumza baada ya thibitisho hilo la serikali amesema ingawa mlipuko umekwisha, watoto walioathirika na Ebola bado watahitaji uangalizi maalum na huduma wakati jamii zilizoathirika zikianza kurejea katika maisha ya kawaida. Wakati wote wa mlipuko wa sasa DRC tumekuwa tukifanya kazi na washirika wetu kukidhi mahitaji muhimu ya watoto ya kimwili, kisaikolojia na kijamii, na haya ni pamoja na kuhudumia wazazi na familia manusura wa Ebola ili waweze kuwaangalia na kuwalea vyema watoto. UNICEF imetoa msaada na huduma ya kisaikolojia kwa mamia ya watoto ambao wazazi wao au walezi wao wameugua Ebola au kufariki dunia kwa ugonjwa huo, kwani huduma hiyo ni muhimu hususan kwa watoto waliokuwa hatarini kutengwa, kunyanyapaliwa, utapiamlo na umaskini. Shirika hilo limeahidi kuendelea kusisitiza kuimarishwa kwa mifumo ya afya DRC ili kuifanya iwe na mnepo wa kuhimili endapo mlipuko mwingine wa Ebola au magonjwa mengine ya mlipuko yatazuka.
Hii leo ikiwa ni mwanzo wa wiki ya kukuza uelewa kuhusu dawa za viua vijumbe maradhi, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO linasema ijapokuwa dawa hizo zina lengo jema, lakini zikitumika vibaya zinachangia katika kutokea kwa usugu na hivyo kugeuka kuwa tatizo kubwa duniani. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linasema kote duniani watu, mimea na wanyama wanakufa kutokana na maambukizi ambayo hata kwa kutumia dawa zilizopo hayawezi kutibika. Hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa usugu wa viua vijiumbe maradhi au antimicrobial. Wataalamu wa afya ya binadamu, wanyama na mimea wanaeleza kuwa kutokana na matumizi ya kupindukia ya dawa za viua vijiumbe maradhi kumekuwa na ongezeko la kushindwa kwa dawa kama za viua vijasumu au antibiotics na dawa nyingine kushindwa kumudu kufanya kazi yake. Hili ni tatizo la ulimwengu linalotishia kuweza kuwa janga lijalo duniani kama anavyoeleza afisa mkuu wa mifugo wa FAO Keith Sumption.
Perhaps people are very aware now of the COVID may not aware the antimicrobial resistance that we face equally, if not more important in terms of long-term impacts on the planet, on our human health.
Pengine sasa watu wanajua sana kuhusu madhara ya janga la COVID-19, lakini wanaweza wasiwe wanafahamu kwamba usugu wa viua vijumbe maradhi ambao tunakabiliana nao ni sawa kama si zaidi kwa namna ya madhara yake ya muda mrefu kwa sayari na afya ya binadamu.
Mtaalamu huyo anasema ikiwa tatizo hili litaachwa bila kushughulikiwa, linategemewa kwamba linaweza kusababisha takribani vifo milioni 10 kwa mwaka kufikia mwaka 2050. Na kwa kuwa tayari imefahamika kuwa tatizo hili likiachwa si tu litasababisha vifo zaidi, bali pia litawalazimisha mamilioni ya watu kuingia katika ufukara, njaa, utapiamlo na kulemaza ustawi kwa ujumla. Ulimwengu unatakiwa kuchukua hatua kama anavyoeleza Bwana Sumption.
FAO has been working now more than 5 years to help countries to put into place their national action plans for control of antimicrobial resistance.
FAO imekuwa ikifanya kazi sasa kwa zaidi ya miaka 5 kuzisaidia nchi kuweka mikakati ya kitaifa ya kudhibiti viua vijumbe maradhi. Kwa sasa FAO inafanya kazi katika zaidi ya nchi 40 barani Afrika, Asia na Amerika Kusini.
Currently working in over 40 countries in Africa, Asia and Latin America. At country level, we aim to see a combined effort of sectors: medical, veterinary, agricultural, and from the side of policy, legislation and the environment.
Katika ngazi ya nchi tunataka kuona juhudi za pamoja za sekta ya afya, mifugo, kilimo na kwa upande wa sera, sheria na mazingira.
Hivi sasa takwimu zinaonyesha kuwa watu takriban 700,000 wanafariki dunia ulimwenguni kote kila mwaka kutokana na tatizo hili la usugu wa viua vijiumbe maradhi.
Na punde basi ni mashinani, tutaona namna mradi wa nishati mbadala umebadili maisha ya wakazi nchini Yemen, hususan kwenye sekta ya afya. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika television wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, makala, video na sauti, na unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Maelfu kwa maelfu ya wakimbizi wa Ethiopia kutoka jimbo la Tigray wanaokimbilia Sudan kunusuru maisha yao wanapitia madhila mengi, ikiwa ni pamoja na kupoteza wapendwa wao na kutojua mustakabali wao, limesema shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kama anavyosimulia Jason Nyakundi.
Kwa mujibu wa shirika hilo, wakimbizi hawa wanafunga virago kwa sababu ya machafuko yaliyoanza mapema mwezi huu na kuendelea hadi sasa baina ya serikali kuu ya Ethiopia na vikosi vya jimbo la nchi hiyo la Tigray. Na ili kuokoa uhai wao, wengi wamelazimika kuacha kila kitu na kuondoka mikono mitupu. Miongoni mwao ni mkimbizi Azib ambaye amewasili kwenye mji wa mpakani wa Sudan Hamyadet siku 5 zilizopita kwa uchungu mkubwa, anasema.
في السودان شفت كم سنة اشتغلنا حاجاتنا خلينا جينا هناك ولا واحد ما جبنا ولا شفت كده بس جينا هناك.
Tumefanya kazi kwa miaka mingi Ethiopia na sasa tumeacha kila kitu na kukimbia. Tumekuja na nguo tu alizovaa. Sijui wapi aliko mume wangu.
ما أدري وين مشان ما بعرف أنا عارفة كم سنة بفتش بس ما قال لي أنا ما بعرف أنا لحد هسي.
Nimekuwa nikimtafuta kwa siku 5 sasa, sijampata na sijui yuko wapi.
Madhila wanaopitia yalianzia nyumbani Tigray, kama anavyosema mkimbizi Ganite. Ingawa hajui machafuko hayo yalivyoanza, lakini asilani hatosahau alichokishuhudia.
Sijui yalianzaje, lakini yalikuwa mapigano makubwa sana na watu wengi wamekufa. Baada ya hapo wakatuambia tuondoke, hivyo tukakimbia na kila mtu alikimbia na tukavuka mto Sitet na kufika hapo.
Hofu kubwa ya UNHCR hivi sasa ni afya za wakimbizi hawa ambao wamefurika katika kituo kidogo cha mapokezi chenye uwezo wa kuhifadhi watu 300 tu, lakini sasa wanakaribia 20,000 na idadi ikiendelea kuongezeka, huku wakikabiliwa na uhaba wa huduma muhimu ikiwemo chakula, huduma za afya na malazi.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Dr. Mumtaz Abdo huyu kutoka hospitali ya Ashaiba iliyoko Aden nchini Yemen, akizungumzia namna mradi wa sola umebadili maisha yao.
إنه كان بسبب الأوضاع وبسبب الحرب وبسبب حاجات كثيرة انقطاع التيار الكهربائي كان يشكل لنا مشكلة كبيرة جدا جدا في تقديم خدمات الولادات وتقديم خدمات للأطفال في الحضانة.
Kutokana na hali ya sasa pamoja na vita na mambo mengine, ukosefu wa umeme ulisababisha changamoto nyingi kwenye huduma ya kuzalisha watoto na kutoa huduma kwenye vyumba vya watoto. Shughuli zilikuwa zinasimama pindi tu umeme ukikatika. Mradi umekuja wakati mwafaka na umetusaidia sana.
خدمنا إحنا بشكل رائع جدا لأنه مشروع ضخم ضخم وعمل لنا حل يعني جذري لهذه المشكلة.
Imekuwa vizuri sana. Umetatua changamoto za umeme. Ilikuwa ni changamoto iliyoathiri nchi nzima, lakini sasa hiyo haipo tena na tunashukuru.
طبعا في أزمة الكهرباء كان الكل يعاني منها، يعني البلد كلها كانت تعاني منها.
Naam, shukran sana Dr. Mumtaz Abdo kwa ujumbe huo mahususi kabisa kutoka Yemen. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala pamoja na video, na unaweza ukapakua. Lakini vile vile subscribe tafadhali kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.